Karibu katika siku nyingine ya kipindi chako maridhawa cha Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Kubwa wiki hii ni kampeni za Yanga, tukianza na nani zaidi, pia kampeni ya zoezi la usajili wa wanachama kidijitali.
I love you Yanga. Mwah.
Ushindi wa Yanga katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Simba Sports hivi karibuni kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza ubaki katika vichwa vya mashabiki wengi wa Yanga, wakati huu ligi kuu ikiwa imesimama kupisha mechi za kufuzu kombe la mataifa ya Afrika.
The winner of the Sports Federation Cup represents
Diarra cheza sasa na kapteni wake super defender Bakari Nondo Mwamnyeto.
perfectly well in the Cup, Confederations Cup. And Simba's football has actually grown very much, that they have more numbers in African football.
Salma Abubakar anapoteza mali Mzamiru Yassin Said,
They can be represented by a big number.
pasi imekuwa si sahihi. Faisal Salum Feitoto Abdallah ana option ngapi?
Faisal Salim, Feitoto, Faisal Salim with a shot!
Faisal
Goal! My goodness! Did you see that?
ameua Faisal Salum Feitoto anapeleka pumzi ya moto kwa penalty kutoka Bologna, anaziba jicho kwamba.
Fei Toto brings the house in Mwanza down.
Yanga imeendelea kuwashukuru mashabiki wake mpaka sasa wamefika fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports watakapoivaa Coastal Union Julai 2 mwaka huu jijini Arusha. Yanga pia inajiandaa kuweka rekodi ya kutokupoteza mchezo wowote katika ligi kuu ya msimu huu. Baada ya mchezo wa kirafiki kesho Jumamosi, kikosi cha Yanga kitaingia kambini kujiandaa na mchezo wao unaofuata wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Coastal Union utakaochezwa Jumatano ya Juni 15 ya mwaka huu. Mchezo huo utakaochezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ni muhimu sana kwa timu ya wananchi, kwani wakishinda watakuwa wametoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu wa 2021-2022.
Kila jambo linakwenda vizuri kwa upande wetu Young Africans Sports Club. Tayari tumecheza michezo 26 kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Mpaka hapa tulipo, tuwashukuru sana wanayanga wote nchi nzima kwa namna ambavyo wameweza kufanikisha matokeo haya tuliokuwa nayo kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara mpaka hivi sasa. Lakini pia tuwashukuru wanayanga wote nchi nzima kwa hapa walipotufikisha katika hatua ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Mechi nne zilizosalia ni mechi muhimu sana. Moja zinakwenda kutuwekea rekodi ya kutwaa ubingwa kwa sababu bado hatujapata rasmi clearance kwamba sisi ni mabingwa. Kwa hiyo tunahitaji alama 3 katika mechi nne. Kwa hiyo zote hizi ni mechi muhimu sana, lakini pia zinakwenda kutuweka katika rekodi kama tutashinda zote au kama tutamaliza zote bila kufungwa, tutakuwa ni moja ya timu ambazo tumeweka rekodi hiyo kwa msimu huu, lakini pia tutakuwa tumeweka rekodi ya kucheza muda mrefu kwenye ligi kuu bila kupoteza. Kwa hiyo kwa sasa kikosi kiko kambini kinaendelea na mazoezi. Baada ya kutoka Mwanza, wachezaji wamekuwa wakiingia kambini na kutoka. Mazoezi yanaendelea, wanaingia kambini na kutoka. Na baada ya mchezo wetu wa kirafiki wa kesho Jumamosi, timu yetu itakwenda kambini moja kwa moja kujiandaa na mchezo unaofuatia wa ligi kuu ya soka Tanzania bara dhidi ya Coastal Union wagosi wa Kaya kutoka kule Tanga. Huu ndio mchezo ambao tunakwenda kupata ushindi na rasmi tunakuwa mabingwa wa ligi kuu ya soka ya NBC Tanzania bara, tukisubiri kupewa taji jipya la kisasa kutoka kwa wadhamini wapya wa ligi kuu NBC na kutoka kwenye mtonyo mrefu ambao umewekwa kwa mara ya kwanza na Azam TV. Kwa hiyo wanayanga, tuendelee kushikamana, tuendeleze umoja, tuendeleze ushirikiano kuhakikisha kwamba tunayatimiza haya ambayo yako mbele yetu. Jambo lingine ni shukurani pia. Tunawashukuru sana wanayanga kwa namna ambavyo wamejitokeza katika zoezi zima la usajili wa wanachama. Takwimu zimekwisha tolewa, wanachama zaidi ya 34,000 tumekwisha sajili tangu tulipoanza zoezi letu la usajili wa wanachama. Na hiyo imetupelekea kupata kiwango kile cha mapato ambacho kimetangazwa zaidi ya shilingi bilioni 1. Kwa hiyo tunawasisitiza na kuwahimiza wanachama kuendelea kushiriki, kuendelea kujiandikisha ili tuweze kupata wanachama wengi zaidi.
Zoezi la usajili wa wanachama wa Yanga kidijitali limeendelea, huku safari hii uongozi wa timu ya wananchi ukitangaza ongezeko kubwa la makusanyo ya mapato kupitia ada za wanachama unaoratibiwa na kampuni ya Kilinet ikisaidiana na Ncard.
Proud today that today we can sit here and give feedback on how well we did with our members. If I may say that without taking away from Kilinet, we want Kilinet to give you numbers in terms of how many,
Tunajivunia kwamba leo tunaweza kukaa hapa na kutoa mrejesho wa namna tulivyofanya na wanachama wetu bila kuchukua nafasi ya Kilinet.
how well have we done that, how big is our database.
Tunataka Kilinet watupatie namba ya wanachama wangapi tumeweza kuwasajili, tumefanya vizuri kwa namna gani, tumejenga mfumo wa data kwa kiwango gani.
As I said, that we have our own For example, every time you become a member of Young Africans, you must pay
Kama nilivyosema, tuna mipango yetu. Kwa mfano, kila unapokuwa mwanachama wa Yanga lazima ulipie ada ya wanachama ya kila mwezi.
that you pay If I can give you an example, in the last 3 years, Young Africans in 2019, we collected about 9 billion, plus about 9 billion Young Africans in 2019 through the member subscription.
Niwape mfano, miaka mitatu iliyopita Yanga 2019 tulikusanya takriban milioni 9 za Kitanzania kupitia ada ya wanachama. 2020 tulikusanya milioni 6.5 za Kitanzania kupitia ada ya wanachama. Mwaka uliopita tulikuwa na mkutano mkuu na wanachama na tulitegemea makusanyo makubwa kwa sababu watu wanakuwa na nia ya kulipa ada.
In 2020, we collected about 6.5 courtesy the subscriptions of members.
Tulikusanya milioni 21 za Kitanzania kupitia ada ya wanachama.
Last year we had an AGM and we are expecting more members.
Kwa hiyo nakaa hapa kama CEO wa club karibu na makamu mwenyekiti nikijivunia kwa kile ambacho tumefanikiwa.
Last 2021, collected about 21 million.
Na kama ukilinganisha namba ambazo nimewapa na namba ambazo Mohamed atatupatia kwa sasa za ada ya wanachama, tutajivunia sana.
Very proud of what we achieved. Now, if you compare these numbers that I've given you with the current numbers that Mohammed is going to give us, then we'll be very, very proud.
Bila kupoteza muda, ni muhimu kutambua mchakato tuliopo sasa ulianza muda mrefu.
So without wasting time, it's important to know that the process we are here now started some time.
Ni muhimu kwangu kuwaambia mwaka 2019 tulikusanya shilingi ngapi, 2020 tulikusanya kiasi gani, na 2021 tulikusanya kiasi gani.
And it was important for me to that in 2019, how much we've collected. In 2020, how much we've collected. And in 2021, how much we've collected.
Kwa upande mwingine, kutokana na mafanikio hayo yaliyoainishwa na Senzo Mbatha Masingiza, kampuni ya Kilinet inayoratibu usajili wa wanachama wa Yanga kwa mfumo wa kidijitali imethibitisha kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 1 kutokana na ada za kila mwezi za wanachama.
Kwa upande wa current status mpaka leo hii, kwa upande wa malipo, wanachama 34,650 wameshafanya malipo, ambayo hii ni sawa sawa na collections za bilioni 1.07. Ina maana collections ambazo sisi tumezikusanya mpaka sasa hivi kama CEO alivyosema ni bilioni 1. Ukilinganisha na miaka iliyopita, hii imekuwa surpassed by miles. Kitu kingine ambacho tuna uwezo wa kupata kwenye mfumo wetu ni takwimu za wanachama ambazo kama hapo mnaona kuna age group tofauti kuanzia miaka 18, 25, miaka 26 mpaka 30, 31 mpaka 35 na wanachama ambao wana umri kuanzia miaka 35 na kwenda mbele. Vile vile tuna uwezo wa kuangalia gender kwa mpaka sasa hivi wanachama wetu kwa upande wa wanaume na upande wa wanawake, takwimu zake na idadi zake kama zilizokuwepo katika mfumo.
Naye mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Mhandisi Hersi Said amesema wanajivunia kuwa sehemu ya mradi huu wa mabadiliko ndani ya klabu ya Yanga.
Leo kwa sehemu ya maendeleo ya klabu yetu, especially kwenye transformation ambayo katika hatua za awali tulikuwa tuna kipande kinachohusiana na fan engagement, na kupitia fan engagement tulikuja na categories mbili, category ya mwanachama na category ya mshabiki. Na hatua ya kwanza kwa maana ya phase 1 ilikuwa imeangukia kwenye usajili wa wanachama, na leo tunaanza kuzungumzia success story ya usajili wa wanachama kupitia klabu yetu kwa kampuni mbili ambazo tulizipa majukumu, Kilinet kwa ajili ya kukusanya taarifa, lakini Ncard kwa ajili ya kuprint card. Tumeweza kupata taarifa na kuwasajili wanachama zaidi ya 35,000 na makusanyo hayo yameweza kufika kiasi cha shilingi bilioni 1 na zaidi. Taarifa hii ni nzuri sana kwa maendeleo ya klabu yetu kwa sababu tunaona ni success kubwa ukilinganisha na miaka kadhaa nyuma iliyopita, including mwaka jana ambapo kulikuwa kuna mkutano mkuu, collections zilikuwa ndogo sana kupitia wanachama. Kwa hiyo katika mpango wa muda mrefu wa kujenga klabu yetu ni mahusiano kati ya wanachama na klabu yao, I mean fans na members, kuleta thamani ya kifedha kwenye klabu yao. Na leo tunaweza kuwa na success story katika kipindi cha miezi 6 unaweza kukusanya wanachama zaidi ya 35,000 na makusanyo hayo pia yanaweza kufika zaidi ya bilioni 1.
Timu ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 ya Yanga, yani Yanga Under 20, kuelekea ligi kuu yao Kocha mkuu wa timu hiyo Saidi Maulid SMG amesema wamejiandaa vya kutosha na hawana sababu ya kutokufanya vizuri katika ligi hiyo. Pia nahodha wa timu hiyo naye akisema kwa upande wa wachezaji wao wamejiandaa vyema kabisa.
Ligi ya under 20 ni ligi ambayo ni ngumu, ni ngumu kwa maana kwamba ni vijana ambao bado wana energy, ni vijana ambao wanatumia sana speed na ni vijana ambao wanataka mafanikio hapo baadaye. Kwa hilo tunajua, na sasa hivi sisi tupo kwenye tuna experience ya kujua mashindano haya namna yanavyoendelea. Kwa hiyo tuko aware kwa hilo, na vijana tunajaribu kuwaandaa kwamba mashindano haya mara nyingi yanakuwa yana kasi sana, yanatumia vijana wenye vipaji na wao wana shauku ya kuweza kuonekana. Kwa hiyo naamini kama wanajaribu kutuelewa na sisi tuko tayari, tunasubiri tu hiyo siku ambayo mashindano yataweza kuanza ili tuweze kwenda kupambana, na mategemeo yetu kweli ni kufanya vizuri kwa sababu tumefanya mazoezi ya kutosha, hatuna kisingizio katika maandalizi. Mtu yeyote ambaye yupo kwenye kushindana lazima umheshimu kwanza, lazima umheshimu. Na mara nyingi kuna kipindi mwaka jana tulicheza na timu ya Kagera, ndio walikuwa kundi moja na ni timu ambayo ni nzuri pia. Hata wale KMC ni timu ambayo nayo ni nzuri na walimu wazuri. Tupo pia na Geita. Na ukiona kwamba timu zinapokuwa zile za wakubwa zinafanya vizuri, kwa hiyo na mara nyingi na wale vijana wanakuwa wanafanya vizuri. Kwa hiyo Geita tukiangalia timu yao ya wakubwa ni timu ambayo inafanya vizuri, tunaamini kwamba na timu yao ya under 20 nayo itakuwa nzuri. Kwa hiyo tunategemea kwamba ushindani utakuwepo. Na huo ushindani na sisi tunataka tuukabili ili tuweze kushinda, ili tuweze kupita katika nane bora, tuweze kuingia kwenye hatua zingine zinazofuata. Vijana walikuwa tayari wana shauku, walikuwa na shauku ya kuweza kushindana kwa sababu ni kama vile mwanafunzi hauwezi kusoma tu bila mitihani. Kwa hiyo ni wakati sasa ambao nao walikuwa wanausubiria kwa hamu na wana shauku ya kuonyesha uwezo wao, na nafikiri pia ni fursa ya wao pia kama wanaweza kuonekana au kuweza kupandishwa timu ya wakubwa au wengine kuweza kupata timu zingine ambazo zimeweza kupanda ligi kuu, wanaweza kupata nafasi ya wao nao kuweza kwenda, kwa sababu itakuwa ni kipindi ambayo ligi kuu itakuwa inakaribia, ndio mashindano yatakuwa yanaanza au ligi kuu itakuwa imeisha kabisa. Kwa hiyo watakuwa wanaonekana, naamini kwamba Azam TV watakuwa live kwa kuweza kuwaonyesha. Sasa hichi nafikiri ni wao wenyewe tu washindwe, lakini naamini kwa kazi ambayo tumeifanya, naamini kwamba tutaweza kufanya vizuri na wao wataweza kupata hiyo fursa ya kupata timu zingine ambazo zinaweza zikawasajili kama si timu kubwa ya hapa kwetu Yanga, kwa sababu ni malengo yetu pia ambayo tunayo kwamba wachezaji tunawatengeneza kama si kwenda timu kubwa basi waweze kupata ingalau hata timu zingine za ligi kuu kuweza kwenda kucheza au za daraja la kwanza.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mashindano ya Uhai ya Under 20, na kwa maelekezo tunaopewa na walimu wetu tunaendelea kuyafanyia kazi. Mwisho wa siku tuje kuwa mabingwa katika mashindano haya ya mwaka huu. Morali kwa wachezaji kadri siku zinavyozidi kwenda inazidi kupanda, na hata ilivyokuja kutoka hii ratiba wachezaji tumeongeza morali ambayo iliyozidi zaidi ya ile tuliyokuwa nayo mara kwanza kwa ajili ya mashindano haya, kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na timu tunaipeleka pale tulipokuwa tumekusudia. Ligi ngumu, kusema kweli ligi ni ngumu, ila isipokuwa wachezaji wenzangu nikiwa kama kapteni nawahimiza na kuwaeleza kwamba nini tunachotakiwa kufanya katika mashindano haya kwamba vijana, sababu kila mtu ana hali na morali na kila mtu anataka kuonekana kwa sababu apate timu akaende kuichezea ili atimize malengo yake. Kwa hiyo kama kapteni nawaeleza wachezaji wenzangu kwamba nini tunapaswa kufanya tukiwa ndani ya uwanja na hata nje ya uwanja. Sisi tunachowaomba kwanza washabiki wa Yanga wajitokeze kwa wingi, watusupport sisi kama wachezaji. Sisi tunachowaahidi kufanya vizuri katika mashindano ndani ya uwanja, tutapokuwa tunapambana basi tutahakikisha kwamba tunaipambania rogo, tunaipambania timu ya Yanga Afrika.
Mchuano wa nani zaidi kati ya Yanga na Simba kwa mashabiki wao kujitoa kwa timu hizo mbili ungali unaendelea kwa kuratibiwa na Azam Media. Mashabiki wa Yanga wametamba kuibuka washindi katika mchuano huo. Kwani Iringa na Morogoro, mashabiki hao wamesema wana imani wataibuka washindi kutokana na Yanga kuelekea kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC.
Lakini mimi na imani sisi ndo wananchi na sisi tuna fedha kuliko hata wao makolo. Mimi nafahamu, sina mashaka juu ya hilo. Kwa hiyo na imani sasa hivi tuwafariji kidogo, lakini nawahamasisha mashabiki Wadau Young African wenye nchi ya Tanzania na maeneo mengine kwamba waendelee kupiga kura kwa wingi zaidi ili tupate kura zaidi, basi hatimaye ligi kuu tuebuke wenyewe kidedea, FA tuebuke na hii vile vile tuwapige chini kama kawaida. Kwa hiyo nashukuru sana ndugu mwandishi wa habari.
Unadhani pesa zitakazopatikana kwa kiasi gani zitaweza kusaidia klabu?
Zitasaidia klabu fedha zitakazopatikana, maanake saizi kila upande, kila klabu maanake ina mipango yake. Kwa hiyo na imani kabisa, maana kutupa hiyo hela sio bure, haipotei. Na imani kabisa kwa viongozi watasimamia vizuri hizo fedha na zitafanya mambo makubwa kwenye upande wa klabu yetu. Kwa hiyo tuendelee kuisapoti kwa hali ya mali, tusilale, tuchangie zaidi, tuwe na marundo ya hela kama sisi wenyewe. Na maanake ukija kuangalia hata kwa upande wa GSM mpaka sasa hivi hatujatangaza vijola vya 10,000 10,000, bado bei zetu zile pale, na wananchi bado wanapiga foleni kama kawaida kununua jezi za Young African. Lengo letu kuendelea kuisaidia klabu yetu ya Young African.
Kwamba Yanga tunaenda kufanikiwa kwa asilimia 95. Na ukiangalia Yanga saizi, hata ukienda uwanjani ukaangalia mechi za Yanga unakuta kuna hamasa kubwa sana tofauti na kipindi cha nyuma. Saizi unakuta kuna wahamasishaji, vikundi vya uhamasishaji vikiwemo na vikundi vya uhamasishaji vinavyotoka hapa Iringa, vikiwemo na vikundi vya uhamasishaji kutoka kwenye mikoa tofauti. Kiukweli timu inapata hamasa uwanjani na tunaenda tunafanikiwa, tunapata matokeo. Sasa kwa tabia ile, kwa performance ile, na imani kabisa katika hili nalo tunaenda kufanikiwa, tunaenda kushinda na hili na tunaenda kuwa mabingwa na hili. Na kwa namna moja au nyingine, mimi niwaondoe hofu wanajangwani, niwaondoe hofu mashabiki wa Yanga katika hili, na uhakika kabisa tunaenda kushinda. Tusikate tamaa, tujitokeze kwa wingi katika kuchangia hili, tujitokeze kwa wingi kwenye kuhamasisha, tujitokeze kwa wingi katika kila idara ambayo tunaona pamepwaya. Twendeni tukakae tufiti, usiangalie madaraka ya mtu, angalia kwamba wewe unaweza pale ukaperform kiasi gani, kuhakikisha tunaongeza nguvu, tunaenda kupata matokeo. Hili jambo ni la wote, la wananchi wote, na sisi ndo wananchi, na sisi ndo wenye Yanga, na sisi ndo wenye Tanzania hii, wenye klabu ya Yanga kubwa Afrika nzima hii. Sisi tunaenda kwa mabingwa tena.
Sisi hatuna shida. Umeona, unapokula na babako huwezi kumgaia nyama babako. Hawa ni watoto zetu, wametoka kwenye ubavu wetu. Umeona? Kwa hiyo tuna uhakika wa kuwapiga sehemu yoyote. Yaani kwamba sisi wananchi tumejipanga mwaka huu kwa kila sekta kwamba tupo wengi na sisi ndio wenye nchi na sisi hatuna shida ya aina yoyote kwamba tunawatanguliza na basikeli la miti. Tunajua kwenye kipindi cha masika hawa hata mlima wapandi, lazima wadondoke, tuwakute na tuwaache, na sisi yetu yatuendee kama tulivyopanga.
Hii kampeni naweza kusema wenzetu wametutangulia tu kwa sababu wanajua ndio kombe lao ambalo limebakia. Lakini hizi ni mbio ndefu. Mwisho wa siku watarudi kama walivyorudi tu kwenye ligi, wanakata tamaa na pumzi ya moto inaishia hapo. Yanga Afrika tutaendelea kuwa juu maisha yetu yote, sababu tumeamua, na kama mwenyewe unavyoona kwenye mabadiliko sio ya kimagumashi kama ya kwao, ni ya ukweli. Na maana wananchi tunahamasika na tunafanya kile ambacho viongozi wetu wanataka.
Ni kampeni hii ya nani zaidi, sisi bado tutakuwa ni washindi, kwa sababu hizi kura zilizotuongoza kura 5,000 hizi sio kura nyingi. Kwa hiyo nategemea kwamba mpaka siku za usoni tutakuwa tumewazidi, kwa sababu mpaka sasa hivi bado hatujapishana sana, bado sisi tutawapiga. Kwa sababu gani? Sisi ikiwa kwamba tumewazidi kwenye wanachama, sasa tutashindwaje kuwazidi kwenye hili nani zaidi? Kwa hiyo bado sisi tuna uwezo wa kuwashinda jamaa. Kwa hiyo hizi kura zotuongoza sio kura nyingi.
Hao wametuongoza kwa muda, najua sisi tutamaliza jambo letu, kwa sababu kila kitu wanaelewa kwamba huu mwaka ni wa kwetu. Popote pale watakapogusa, hata hii kudunduliza dunduliza hii ambao wao wameanzisha wao plani yao ya kuwasaidia wao, lakini najua sisi tutawafunika. Kwa hiyo hawawezi kutuweza kwa jambo lolote lile.
Sisi Yanga tunajulikana kwamba lazima wao wanaongoza saa hizi, ila lazima sisi tutachukua, tutashinda, kwa sababu wao moyo wa kutoa hawana. Kwa mwisho wa siku lazima mabingwa tutakuwa washindi.
Kwa upande mwingine, zikiwa zimesalia mechi 4 tu kumalizika kwa ligi kuu ya NBC msimu huu, huku Yanga ikiwa na pointi 64 kileleni katika michezo 26, mashabiki wa timu ya wananchi wametamba kutoa ubingwa wa ligi hiyo. Mashabiki wa Yanga mkoani Mtwara na Lindi wamesema iwe isiwe, Yanga bingwa msimu huu.
Mimi nasema tumekaa kwa muda mrefu bila kupata ubingwa, lakini kwa mwaka huu ni mabingwa sisi. Kwanza tunaanzia na mechi ya Coastal Union ambayo tutatangaza ubingwa wa ligi kuu. Vile vile tarehe 7 mwezi wa 7 tutatangaza tena ubingwa wa FA.
Kwa hiyo safari hii mechi itakuwa kali sana, na sisi tumejipanga vizuri kwa sababu tumekaa kwa muda miaka 4 hatujawa mabingwa. Safari
Nimefurahishwa sana na hichi kitendo ambacho kinachotaka kufanyika mwaka huu, kuchukua ubingwa bila kufungwa. Ni kitendo ambacho cha kihistoria mzuri sana. Hili kombe halijawahi kuchukuliwa na mtu mwingine yoyote. Yanga ni bingwa wa historia kama historia yake, kwamba hili kombe ni yeye Yanga ni mtu wa kwanza kuchukua kombe hili bila kufungwa.
Ambia kabisa wana Simba sasa hivi watu wache kwanza, wao wana miaka 4 mfululizo, sisi bado tuko kimya. Umeelewa? Hatuwezi kunyamazia kimya. Sasa tukasema mwaka huu sasa ni mwaka wetu, ni ubingwa tu. Na sasa hivi GSM imeamua kusimama iliposimama kuweza kutusajilia wachezaji leo wa kutuletea ubingwa. Sisi kama sisi, umeelewa? Hatuna ziada. Kwanza kombe la mwaka huu ni kombe ambalo limepatikana, ni kombe ambalo hata wao hawajawahi kuchukua kombe lenye fedha nyingi.
Wayo. Ndio mshabiki wa Yanga, mama lao hapa stendi mzima ananijua. Nikiwa ni mama wa Yanga. Nasema hivi, Mayele usiogope kutetema mbele ya wananchi. Usiogope kulogo Mayele. Safari wamefuata Mayele kumbana, Feitoto kapiga bao. Kwa hiyo habari ni ile ile Yanga kama kawaida. Ubingwa ni wetu safari hii. Piga kelele wana Yanga.
Kwa kweli tumefurahishwa na ubingwa huu wa mwaka huu na tumepata ubingwa wa mara 28, sio kwamba ubingwa wa kubahatisha. Usajili ndio umechangia kupata ubingwa mara 28. Nashukuru viongozi wa Yanga pamoja na GSM kwa kutufanyia usajili mzuri na usajili wa kukomaa. Kwa hiyo tunachowaomba waendelee kusajili kama walivyosajili msimu uliopita. Sisi ni Yanga.
Kuelekea ubingwa wetu mwaka huu, na nadhani wenzetu wameshachemka mapema sana. Kwa hiyo ninachokuambia, wamemtuma mtoto ambaye hataweza kuvaa kile kiatu. Tunaanza tarehe 15, tarehe 2 na ngao jamii na makombe yetu matatu. Sasa nawaambia wana Simba, mimi najua wameshakubali. Kwa hiyo ninachowaambia wana Yanga wenzangu, tusherehekee ubingwa kuanzia tarehe 15.
Kwenye mbio za ubingwa tunataka tucheze tarehe 15. Sisi Coast sawa na maiti yetu tu. Kwa hiyo tutachagua kama kuizika Dar es Salaam au kuisafirisha Tanga.
Ubingwa mimi nachukua, afu nachukua kila baba. Tarehe 15 kutangaza ubingwa ndani ya uwanja wa Taifa. Tunakutana naye Coast Union ya Tanga. Coast tuna michezo nayo miwili. Tunapiga hii ya ligi kuu, tunakuja kupiga FA. Tegemeo letu kubwa sio kurudi nyuma, ni kusonga mbele. Kwamba tunalolitaka, kwa sababu wameshatufanyia, kuna filigisu walizifanya ndani ya miaka 3 hapo nyuma. Narudia kama muda mwenzangu hapa. Waliyafanya madudu makubwa sana. Safari hii wamejikogo, wameingia katika mfumo ambao wenyewe hawakuitwa. Mara mbili tunapiga wale wale. Alafu babu zao nyuma wakawaambia bana jamaa hawezekani mwaka huu. Kwa hiyo tunajihakikishia kuchukua ubingwa siku ya tarehe 15 uwanja wa Taifa.
Mbio za ubingwa naziona mzuri kwa sababu Yanga Afrika ukiangalia imejipanga vizuri sana. Kwa hiyo na imani kubwa Yanga tuna uwezo wa kuwa mabingwa kwa sababu ukiangalia Yanga jinsi timu yetu ilivyojipanga ipo vizuri sana. Kwa hiyo tuna imani sisi ubingwa tutachukua na unbeaten bila kufungwa tutachukua ubingwa huu. Kwa hiyo tunawaambia wapenzi wa Yanga, washabiki wa Yanga wote wajiandae kiakili na kisaikolojia kwamba Yanga ni bingwa msimu. Kuna kutuzuia kama wao walichukua ubingwa mara 4.
The winner of the Sports Federation Cup represents
Diarra cheza sasa na kapteni wake super defender Bakari Nondo Mwamnyeto.
perfectly well in the CAF Confederations Cup. And Simba's football has actually grown very much, that they have more numbers in African football.
Salma Abubakar anapoteza mali, Mzamiru Yasin Said,
They can be represented by a big number.
pasi imekuwa si sahihi. Faisal Salum Feitoto Abdallah ana option ngapi?
Faisal Salim, Feitoto, Faisal Salim with a shot!
Faisal
Goal! My goodness! Did you see that?
ameua Faisal Salum Feitoto, anapeleka pumzi ya moto kwa Bernard Alfred Kakolanya, anaziba jicho kwamba.
Feitoto brings the house in Mwanza down.
Naam, hii ndiyo Yanga.
Timu ya wananchi, mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Msimu huu iwe isiwe, Yanga ndio timu bingwa.